Mpendwa msikilizaji, kama nilivyokuahidi jana ya kwamba tutaangalia kwa kifupi sana juu ya neno hili au juu ya somo hili la uaminifu. Na nikasema tutaangalia kwa kifupi kwa sababu nimelifundisha somo hili la uaminifu kama faida ya kuokoka, ya kwamba Mungu anakuwezesha kuwa mwaminifu ukisha kuokoka. Lakini pia nimefundisha katika masuala tata asubuhi Jumatatu, na leo nataka tuliangalie kwa kifupi. Jana tuliangalia swala zima la utii na unyenyekevu, na tukasema ya kwamba ili tuweze kuhitimu kutembea katika neema ya Mungu 2021 ni lazima tuwe wanyenyekevu na watii mbele za Mungu. Jana tuliongea na ninajua kulikuwa na maswali mengi na hatukufanikiwa kuyajibu yote, maana tumeondoka hapa bado wasikilizaji wazuri walikuwa bado wanatuma message. Lakini leo ninatamani tupate muda wa kutosha tuweze kuzungumzana. Kile ambacho unaona ni kigumu tufanyeje, kile ambacho huelewi tueleweshane. Lakini pia kama una ushauri wowote juu ya swala hili, juu ya vipindi hivi, juu ya uaminifu na juu ya utii na unyenyekevu, tutakupa nafasi uweze kuuliza maswali. Kabla sijaanza, ningependa kumkaribisha dada Zaki akupe namba ya simu na namba ya kutuma meseji, na wakati tukiendelea kufundishana unaweza ukatuma meseji kama kuna swala ambalo unahitaji ufafanuzi zaidi.
Ndiyo kabisa, msikilizaji wa Shalom FM, na utatutumia ujumbe mfupi kupitia 0620 564 722. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi, na kwa wale ambao wanatamani kutupigia pale ambapo tutaruhusu utupigie simu, utatupigia kupitia 0768 97 30 00. Namba ya kutupigia ni 0768 97 30 00. Ubarikiwe mno na tuongozane sasa kwa pamoja kwa ajili ya kumsikiliza mama. Karibu mama.
Ndiyo, tulisema kwamba ili uweze kutembea na Mungu, ili uweze kutembea katika neema ya Mungu kwa mwaka huu, unahitaji kuwa na sifa ya uaminifu. Unahitaji kuwa mwaminifu. Nikazungumza maeneo mengi, nikagusia baadhi ya maeneo ambayo uaminifu umekuwa ni wa mashaka mashaka. Na kisha nikasema Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Na nikasema ya kwamba waaminifu wametoweka duniani. Na nikapata maswali mengi kwamba Bwana, waaminifu wapogo tu. Sasa ninataka tupitie kwa kifupi sana juu ya swala la uaminifu, kisha nikupe nafasi na wewe uchangie. Tukumbuke ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. Tumemfuata Mungu ambaye ni mwaminifu. Tumemchagua Mungu ambaye ni mwaminifu. Na kama vile watu wawili wasivyoweza kutembea pamoja wasipopatana, ili tuweze kutembea na Mungu tuna wajibu wa kutafuta kwa bidii kuwa waaminifu. Tumemfuata Mungu ambaye ni mwaminifu. Na Mungu tuliyemfuata ni mwaminifu 100%, ni mwaminifu 100%. Na anatazamia ya kwamba mimi na wewe tuweze kuwa waaminifu kwa kiwango hicho. Tusome Isaya 49 mstari wa 7.
Isaya 49 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wa Israel, mtakatifu wake, amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao. Wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israel aliyekuchagua. Amen.
Bwana aliye mtakatifu, mtakatifu, mwaminifu, mwaminifu. Mungu anatafuta watu waaminifu. Na si Mungu tu. Nimesema ya kwamba kila mtu anatafuta mtu mwaminifu.
Hakuna mtu anayependa kufanya kazi na mtu ambaye si mwaminifu, mtu ambaye ni mwongo, mtu ambaye ni mwovu, mtu ambaye ni mwizi. Hakuna mtu duniani anatamani kutumika na mtu ambaye si mwaminifu. Kila mtu anafurahia kukaa, kutembea, kufanya kazi, kufanya huduma na mtu mwaminifu. Kwa sababu mtu mwaminifu anakubalika mbele za Mungu. Lakini mtu ambaye ni mtu wa hila, mtu ambaye ni mwovu, mtu ambaye ni mwongo, mtu ambaye ni mdanganyifu, ni mtumishi wa Ibilisi. Ninajua unauliza, unasemaje? Ninasema hivi, mtu ambaye uaminifu wake ni wa mashaka mashaka, ni mwongo, ni muovu, ni mtenda dhambi, ni mbaya, ni mtumishi wa Ibilisi. Na hakuna mtu anatamani kukaa na mtu ambaye ni mateka, kwa sababu Ibilisi anao access, ana kibali cha kumfanya chochote wakati wowote. Umemwamini ukamwambia nenda na ufunguo wa duka ili asubuhi uwahi ufungue duka. Usiku shetani akampeleka kwa makahaba, akalewa huko, akafungiwa huko na nguo zikawekwa kwenye maji. We asubuhi unafikiri mtu yuko dukani, kumbe ibilisi ameshamteka na hakuna anachoweza kufanya. Na unaona ya kwamba mtu akiwa mlevi lazima awe mwizi, maana ule mshahara utakaomlipa hautatosha apate hela ya kunywea, apate hela ya kugawa kwa makahaba, kwa sababu ulevi na uzinzi vinaenda pamoja. Bado ibilisi atamtumia katika mambo mengine mengine. Kwa hiyo hakuna mtu chini ya jua ambaye anatamani kutumika na mtu ambaye si mwaminifu. Mtu ambaye sio mwaminifu huwezi hata ukamwamini ukasema twende tukafanye huduma. Mtakutana na mapepo mkisema kwa jina la Yesu, pepo anacheka, kwa sababu pepo anajua kwamba huyu sio mwaminifu, huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo ile kazi ya kukemea pepo kama ingelikuwa ya dakika 5 itaenda mpaka nusu saa na hata saa nzima, na inawezekana hata huyo pepo asitoke, kwa sababu mko kikundi mnafanya huduma na watu ambao si waaminifu mbele za Mungu. Biblia inazungumza juu ya Mungu aliye mwaminifu sana. Inazungumza juu ya Mungu aliye mwaminifu sana. Na Biblia inasema Mungu ni mwaminifu katika kushika maagano yake. Maagano ya Mungu yakoje? Kumbuka ya kwamba tunapookoka tunaingia katika agano na Mungu. Na katika agano hilo Mungu ana sehemu yake ya kutimiza na sisi tuna sehemu zetu za kutimiza hilo agano. Na Mungu siku zote yeye ni mwaminifu. Inategemea uaminifu wangu ili lile agano liweze kutimia. Inategemea mimi nimesimama katika uaminifu kiasi gani ili lile agano liweze kutimia. Tunasema ya kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu na yeye anashika agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu, hata vizazi elfu. Ninataka tusome Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Nizungumze juu ya hili agano la uaminifu.
Wathesalonike wa pili
Pili sura ya 3 mstari wa 3.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3.
Sura 3.
Neno la Mungu linasema, lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Mungu anaposema atatulinda na yule mwovu, ni hakika atatulinda na hila zote na mipango yote ya yule adui. Na hili ni agano lake. Na katika agano hili, ili tuweze kupata huo ulinzi wa kiungu, Anatazamia atuone waaminifu katika kuzishika amri zake na katika kuyatenda mapenzi yake. Kama mimi nimesema nimemwamini Yesu, nimempa maisha yangu, nimeokoka, lakini bado ninaishi maisha ya hila hila, maisha ya uongo, maisha ya uovu uovu, hakuna jinsi agano hili la ulinzi linaweza kutimia katika maisha yangu, kwa sababu katika mazingira yote ya giza hakuna cha Mungu kinachoweza kufanya kazi. Mungu haoperate katika giza, mpendwa msikilizaji. Mazingira yoyote ya dhambi, hakuna nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi mahali hapo. Hakuna jinsi ambavyo Mungu anaweza akakufuata kwenye disco, akakufuata kwenye baa ili akulinde. Ingawa ameahidi kukulinda, lakini si katika giza. Na hapo sasa kinachotakiwa ni wewe kusimama katika uaminifu wako ili agano la Mungu juu yako likapate kutimia. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwamba atatusamehe na ataondoa hiyo dhambi kabisa na ataitupa mbali kabisa na sisi sawasawa na uaminifu wake. Sasa yeye yuko tayari kutuondolea dhambi na kutusamehe. Sisi wajibu wetu ni nini? Maana kama hatujaenda kwake na kutubu, tukaziungama dhambi zetu, tukamwambia Mungu ni kweli tumekosa, lakini tumekuja kwako uturehemu na hatutaendelea tena kukaa katika uovu. Biblia inasema yeye ni mwaminifu. Sasa hakuna jinsi Mungu anaweza kutusamehe na kuturehemu na kuondoa uovu wetu kama sisi hatutachukua na hatua ya kutubu na kuamua kuziacha dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Ahadi za Mungu juu ya maisha yetu ni nyingi mno, tena ni kubwa mno na za thamani, na Mungu ni mwaminifu katika kuzitimiza. Kinachotakiwa ni kwa kiwango gani mimi ni mwaminifu ili Mungu aweze kunifanyia uaminifu. Ni kwa kiwango gani mimi ni mwaminifu ili Mungu aweze kunifanyia uaminifu. Mara nyingine tumemlaumu Mungu, mara nyingine tumemnung'unikia Mungu. Mpendwa msikilizaji, wakati unapita katika mambo magumu, kabla hujafikia hatua ya kumnung'unikia na kumlaumu Mungu, hebu jikague. Kumbuka ya kwamba Mungu yeye ni mwaminifu siku zote. Angalia ni wapi umepunguka, ni wapi ulimpa adui nafasi akapenya katika maisha yako, ndiposa ukaangukia katika hayo ambayo unayapitia. Kamwe usije ukathubutu kumlaumu Mungu. Ni afadhali umwambie Mungu, ninaomba unirehemu, ninajua kuna mahali nimekosa na ndiyo maana ninakutana na haya. Ninaomba neema yako nikauone mlango wa kutoka katika haya majaribu. Lakini Mungu anatazamia ya kwamba sisi tutakuwa waaminifu katika kuomba, maana hakuna kitu ambacho Mungu amefanya katika historia ya ulimwengu kama mwanadamu hajaomba. Ili Mungu achukue hatua ya uaminifu wa kutenda, ni lazima sisi twende mbele zake tukamuombe. Tumekuwa waaminifu kiasi gani kwenda kuomba juu ya yale ambayo tunayahitaji kabla hatujaweka midomo kumlaumu Mungu na kumnung'unikia Mungu? Lakini ni kwa kiwango gani tumekuwa waaminifu katika kulisoma neno lake na kulitafakari? Kwa sababu kwa jinsi ile ambavyo tumekuwa na neno la Mungu katika maisha yetu, ndivyo ambavyo tumeepukana na uovu na kuwa wenye haki mbele za Mungu. Ni kwa kiwango gani sisi tumekuwa wenye haki mbele za Mungu?
Na hiki ni kiwango cha uaminifu ambacho Mungu anatafuta kwetu. Lakini katika Mithali 14 mstari wa 5, Mithali 14 mstari wa 5.
Mithali 14 mstari wa 5.
5.
Mithali 14 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
Shahidi mwaminifu hatasema uongo, lakini shahidi mwongo pumzi yake ni uongo. Nikuulize mpendwa msikilizaji, wewe ambaye unasema waaminifu wapogo tu, wako waaminifu. Asilimia kubwa ya watu ambao wanasema Bwana asifiwe wameshindwa kuacha uongo. Wameshindwa kuacha uongo. Na wanakiri ya kwamba kweli tumeshindwa kuacha uongo. Wameamini Mungu lakini bado ni waovu. Mwingine anakuambia nimeokoka lakini kwa kweli nimeshindwa kuacha uzinzi. Yaani inanipa shida, unajua mimi inanipa shida kwamba yani inawezekanaje yani nuru na giza vikachanganywa afu vikaenda pamoja.
Kabisa.
Ninaungana kabisa na Yesu anayesema mtu vuguvugu nitamtapika. Lakini Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Biblia inasema tuukomboe wakati. Tuukomboe wakati. Kwa nini Biblia inasema tuukomboe wakati? Kwa nini Biblia inasema tuukomboe wakati? Tuukomboe wakati. Biblia inasema tuukomboe wakati kwa sababu Mungu anafanya kazi katika nyakati na majira yaliyotimilifu. Yaani Mungu habahatishi. Mkipatana saa 5 ni kweli kwake ni saa 5. Yawezekana kwako itakuwa saa 6, 7, 8 mpaka 10. Lakini kwa Mungu aliye mwaminifu ni mwaminifu mno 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 katika muda. Lakini nikwambie dada zake, kizazi cha leo ni time waster.
Ndio.
Ni kizazi ambacho hakijali muda. Mtu anaweza akasema oh, sina muda wa kuomba, muda ni mfupi, sitaweza kuomba. Lakini akakutana na rafiki yake hapo nje, akaongea masaa 3 amesimama, ehe, ehe, ikawaje, ikaendaje?
Ikawaje?
Lakini hana muda wa kusoma neno la Mungu, hana muda wa kuomba. Mtu anakuambia muda ni mfupi, lakini anaweza akakaa anachati na simu hata masaa 5. Huyu mtu asiyeweza kuomba hata nusu saa, huyu mtu anaweza akaangalia video, akaangalia movie kwenye televisheni hata mpaka saa 8 usiku.
Mpaka asubuhi wengine.
Lakini nusu saa hawezi kuomba, hawezi kusoma neno la Mungu hata dakika 10. Jamani, tukisema waaminifu ni wa kutafuta, tukisema waaminifu hawapo, tunakosea wapi? Hebu niambie wewe, muda wako wa masaa 24 umeuwekaje? Niambie tu, muda wako Mungu aliyokupa masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya jioni, wewe umeuwekaje? Mungu umempa asilimia ngapi ya kuomba, asilimia ngapi ya kusoma neno la Mungu na kutafakari, na asilimia ngapi ya kukaa mbele za uso wake ukimwabudu na kumtukuza na kumsifu? Maana Mungu anatamani kukaa na watoto wake, anatamani kusikia furaha kutoka katika mioyo ya watoto wake, anatamani kusikia watoto wake wanasemaje na baba yao. Saa ingine anasikitika maana hawaoni. Tangu asubuhi ananifuatilia mimi hanioni. Asubuhi saa 1, saa 2 ananiona tu, huyo nimeamka kukuru, nimekurupuka, nimeenda kazini. Ananifuatilia kule kazini, anaendelea kunilinda, haoni hata nikiinua macho yangu juu nimwambie Baba, hata sasa ninakushukuru. Anaona ninapambana na kazi zangu. Saa 12, saa 1 huyo ninarudi nyumbani.
Nikiingia mlangoni anaona yale majukumu nilivyoyapanga na ratiba. Nikifika nitapika chai, nitaosha vyombo, nitapika chakula, nitafanya nini, nitaogesha watoto. He, he, he. Hakuna ratiba ya Mungu. Ananiangalia, narudi kitandani saa 4, saa 5, niko hoi, hata siwezi kumwambia Baba asante kwa kunilinda. Katika ratiba yako Mungu umemweka katika nafasi gani? Maana Paulo anamwandikia Gayo, Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote sawa sawa na jinsi ambavyo roho yako inafanikiwa. Ana maana gani? Haya mambo ya mwilini ameapa nusu na ya rohoni ameapa nusu, katika maana ya kwamba vile ambavyo unatamani ufanikiwe katika mwili, ni hivyo hivyo Mungu anatamani ufanikiwe katika roho. Lakini je, u mwaminifu kiasi gani katika kugawa huo muda, ili uwe na muda wa kukaa mbele za Mungu na pia uwe na muda wa kufanya majukumu yako? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na ndiposa sasa Mungu akatafuta kuhani mwaminifu. Hili andiko ninalipenda, na ninapozungumza habari ya mwaminifu sitaacha kusema ya kwamba Mungu anatafuta kuhani mwaminifu, mtumishi mwaminifu, mtu mwaminifu ambaye atafanya yote yaliyoko katika moyo wake na yaliyoko katika ufahamu wake. Kwa nini? Mungu anayo majukumu mengi. Anapoangalia mgonjwa aliyeko kitandani, anaangalia, anazunguka, anatafuta ni nani atakuwa mwaminifu na mtii na mnyenyekevu. Ni mtume sasa hivi akimbie pale kitandani aweze kumwombea yule mtu apate kunyanyuka katika kitanda. Akiangalia, akiniangalia, ananikuta niko bize. Niko bize nina chati. Niko bize ninapiga umbea. Niko bize ninapoteza muda. Yaani ninapoteza muda na mizaha na mambo ambayo hayana maana. Ninatumia muda mwingi katika mambo ambayo hayana maana. Akikimbia akiangalia huyu anaona hata hayuko tayari. Akimtazama huyu akijaribu kumsemesha wala hamsikilizi. Akimpata mmoja akimtuma anaanza kujishauri, anasema anatakiwa nifanye hiki na hiki, kwa kweli kwa leo sitapata nafasi. Mpaka anashangaa yule mtu anataka kuzimia. Kwa nini? Kwa sababu haoni kuhani mwaminifu. Na ndiyo maana akasema nitajiinulia kuhani mwaminifu. Lakini Mithali 20 sura ya 6 Biblia inasema mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Naomba tusome Mithali 20 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Kila mtu anajihesabia haki. Kila mtu anafuatilia mambo yake. Watu wamekuwa na ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi. Yaani ubinafsi ni pale ambapo ninajali mambo yangu, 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 yangu. Nikifika mbele za Mungu, mimi, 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 mimi. Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu nitie nguvu, Mungu nilinde, Mungu nitunze. Kila mtu hutafuta hisani yake mwenyewe. Mungu anatafuta mtu mwaminifu ili amvike mizigo, ampe majukumu ya kufanya. Lakini watu, kila mtu anatafuta hisani yake mwenyewe. Na ndiposa Mungu anauliza, mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Mtu mwaminifu ni nani awezaye kumfuata? Mwaminifu ni mtu mwenye haki. Mwaminifu hawezi kuonekana na kosa. Biblia inasema wakamtafuta Danieli, wakatafuta kosa ndani ya maisha ya Danieli wapate kumhukumu au wapate kumweka katika mtego kupitia katika kosa, lakini hawakumuona kuwa na kosa wala kuwa na hatia, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu, alikuwa mwenye haki. Kila mtu Anatafuta mtu mwaminifu. Mungu anatafuta mtu mwaminifu aweze kumpa majukumu, na kila mtu anatamani kutumika na mtu mwaminifu. Mpendwa msikilizaji, Mungu anatafuta mtu mwaminifu na anatamani leo ungemwambia, Baba, niko hapa leo, ninatamani kuwa mwaminifu kuliko kujihesabia haki. Nimekuwa nikiongea na watu wengi wananiambia, mama, nikipokea mshahara sijui ile hela inaenda wapi. Ninafanya kazi, ninapata pesa, lakini ile hela sijui inakoenda. Sijafanya chochote cha maana na ile hali, ile hela imetoweka. Namuuliza, wewe huwa unatoa fungu la 10? Wewe huwa unatoa sadaka? Anasema, kwa kweli sikumbuki mara ya mwisho nilitoa fungu la 10 lini. Fungu la 10 ni ulinzi wa fedha zako. Lakini tujue kwamba fungu la 10 ile hela sio yako. Yaani umepewa laki sasa hivi, 10,000 ni ya Mungu, 90 ndio zako. Kwa hiyo unapoiba ile 10,000 tayari wewe unamuibia Mungu. Sasa wewe ni mwizi, lakini ni zaidi ya jambazi, kwa sababu kama wewe unathubutu kumuibia Mungu pesa za Mungu, amekupa laki, noti moja nyekundu tu 10,000, weka kwenye bahasha, sema hii sio yangu. Kabla hujagusa, kabla hujatumia, unapata mshahara. Ule mshahara umeingia pale kwenye akaunti unaenda kwenye ATM na kadi yako unachomeka, unachukua mshahara wako wote. Nani aliyekuambia huo mshahara wote ni wa kwako? Kabla hujagusa ukasema hata nanunua maji ya kunywa, ile hela ihesabie, weka 1%, zidisha mara hiyo kiasi hiyo, andika fungu la 10, weka kwenye bahasha, weka kwenye pochi, hiyo hela sio yako. Nashindwa kuelewa unaponiambia mimi siwezi kutoa fungu la 10. Nashindwa. Unashindwaje? Hujaamua, umeamua kuwa mwizi. Sasa kama unashindwa kuwa mwaminifu katika kitu kidogo, fungu la 1 ya 10, Mungu atakupaje hela? Inawezekana Mungu anatamani uwe mtu wa kushika mamilioni, lakini ameanza na wewe anakupa 10,000, alfu tu utoe fungu la 10, umeshindwa. Atakupa laki, atakupa 500,000, atakupa milioni? Haiwezekani. Mpendwa msikilizaji, swala la kuwa mwaminifu ni maamuzi. Ninasema ni maamuzi kwa sababu Mungu yuko tayari kutuwezesha kwa kila kitu cha kiungu tutakachokiamua. Na leo Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Mwaminifu ni mtu ambaye ni mkweli na yuko wazi, ambaye anaweza kwenda mbele za Mungu akamwambia, Baba, ni kweli mimi si mwaminifu, ninahitaji kuwa mwaminifu, ninaomba unisaidie. Hakika Mungu ambaye ni mwaminifu katika kushika maagano yake atakuwezesha kuwa mwaminifu kuanzia leo, lakini ni wewe uamue kuwa mwaminifu. Angalia ni maeneo gani. Kipindi kilichopita nilisema Jumatatu mpaka Jumamosi unaenda kazini, saa 1:30 uko katika mlango wa ofisi. Utajitahidi hata kama una majukumu utaamka saa 10. Ikifika Jumapili unakoroma mpaka saa 2. Kanisani unaenda, ibada inaanza saa 3, wewe unaenda saa 5. Ibada inaanza saa 4, wewe unaenda saa 5 kasoro. Uaminifu wako uko wapi? Tunamhitaji Mungu atusaidie.